Kampuni ya Sahara Ventures ni kampuni tanzu ya kampuni ya Sahara Sparks ambayo ndio inaandaa hili kongamano la vijana wabunifu, lakini vile vile ambao wana interest na masuala ya teknolojia na ujasiriamali. Kwa kipindi cha takriban miaka 7, Sahara Ventures amekuwa akiorganize ili tukio la Sahara Sparks kama platform ambayo inaleta pamoja vijana wenye mawazo ya kibunifu, lakini vile vile na watunga sera kuweza kudiscuss kwa namna gani ubunifu, teknolojia pamoja na ujasiriamali inaweza ikawa ni chachu ya kuchangia maendeleo ya Tanzania kama taifa. Tumekuwa na mijadala mbalimbali na mjadala mwaka huu uko themed au kwa Kiswahili chake kauli mbiu ni Potential Unleashed, namna gani tunaweza tukafungua uwezo wa vijana kupitia teknolojia, ubunifu pamoja na ujasiriamali. Na kutakuwa kuna mijadala mbalimbali ambayo itaanza kuanzia kesho tarehe 18 mpaka tarehe 21. Tutakuwa tunaangalia kwenye nyanja mbalimbali namna gani teknolojia na ubunifu inatumika kwenye elimu, kwenye upande wa nishati, kwenye upande wa afya, tutaangalia kwenye masuala ya ajira, tutaangalia kwenye masuala ya population na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunategemea kufanya mjadala na mazungumzo mengi wiki hii na vile vile kuweza kufungua fursa mbalimbali kwa vijana.
Tunatumia jukwaa hili kwanza kuona na kujivunia kwamba ile miundombinu wezeshi inafanya kazi kama mazingira yapo, kwa vijana wanapata fursa ya kuja kuonekana, kusikika, kubadilishana mawazo, lakini pia hizo fursa za kwenda kubiasharisha biashara zao au mawazo yao. Lakini pia tumekuwa tunatumia jukwaa hili kwa ajili ya vijana wetu wanaotokea especially kwenye mashindano ya Makisatu, kwenye mashindano ya kitaifa ya ubunifu. Kuanzia tupango 2009 wale washindi wa kwanza tuliwapeleka Sahara Sparks. Kubwa ni kwamba vijana wana mawazo mazuri, wana bunifu zao, lakini zitaingiaje sokoni? Kwa nafasi kama hii, fursa kama hii, kuwa na jukwaa kama hili ni sehemu ya majukwaa ambayo yanasaidia vijana kuwapa nafasi ya kutambua kwamba pamoja na kwamba kuna ubunifu, lakini soko nataka nini? Kwa hiyo hapa vijana wanapata, au wabunifu kwa jumla wanapata nafasi ya kukutanishwa, kwanza kujifunza, lakini pia kukutanishwa wakati mwingine na wawekezaji kwenye haya mawazo yao, kwenye hizo bunifu zao. Kwa sasa siku zote serikali inaweka mazingira wezeshi. Serikali sio mlaji wa mwisho, sio mfanyabiashara. Ila fedha ziko nyingi sana, wawekezaji wapo, lakini wangependa kwamba huwezi kuwekeza kwenye kila wazo. Unataka wazo zuri, lakini umepackage mbaya. Sasa Sahara Sparks inasaidia kwanza kuwajengea uwezo kwamba utumie lugha ipi ambayo mwekezaji anaitaka. Pia inakupa fursa kwa yale mawazo na ubunifu ambao tayari umefika hatua nzuri, kuwakutanisha uso kwa uso kusudi kwenda kuwauzia mawazo yao, kusudi mwekezaji aweze kuwekeza kwenye ile wazo lako ulilonalo. Kwa hiyo tunajivunia kama serikali tunapoweka mazingira wezeshi kama hayo, tunapoweka fedha zile za kuanzia hata sisi wenyewe au kupitia wahisani wetu, wadau wetu wa maendeleo, wengine wanafungua hapa, lakini baadaye kuna majukwaa kama haya. Kwa hiyo tunajivunia kuwa mshirika wa Sahara Sparks kwa sababu nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba hizo bunifu, mawazo mazuri, vijana wanapata fursa ya kupeleka mbele na yafike sokoni.
Tunafurahi kushirikiana na Sahara Sparks kwa mara nyingine tena. Tulianza mwaka jana kama program na tunaendelea kusupport kitu kama hichi kwa sababu katika kazi ambazo Funguo program inafanya ni moja ni kuwezesha wabunifu na wajasiriamali kuweza kupata mtaji wa kuendeleza biashara zao, lakini la pili ni kwa ajili kushirikiana na wale ambao wako mstari wa mbele kukuza vipaji na vya wajasiriamali waweze kukua zaidi. Na la mwisho ambalo ndo forum kama hii ndio mojawapo ni tunayoita ni enabling environment, ambao ni mazingira wezeshi. Sisi tuna define mazingira wezeshi kwa upana zaidi kwamba sio tu kuangalia policies, sheria, tunaangalia zaidi hata katika utendaji kazi wa wadau mbalimbali kuanzia serikalini, private sector, development partners, na tuna support majukwaa kama haya ambayo yanafanya wadau wote wa ubunifu na teknolojia waweze kukutana, kujadiliana na pengine kuja na changamoto na opportunity kwa ajili ya kwenda kuendelea mbele.
Kwa kushirikiana na watu wa COSTECH pamoja na Sahara Sparks, Jumanne Mtambalike Imekuwa role model kwa vijana wengi ambao wana mawazo lakini hawajajua namna ya kuya structure na kuyatengenezea mfumo ambao unaenda kuwasaidia ile wazo liweze kutokea. Walio wengi wanakuwa na mawazo wamekaa nayo. Kwa hiyo through these kind of platforms ni sehemu sahihi, na sisi kama chombo cha habari tuna support jitihada mbalimbali za wadau mbalimbali. Tukasema katika hili kwa sababu linawalenga vijana na sisi kituo chetu kimejikita zaidi kuwahudumia vijana, tukaona ni mara sahihi kwa kuongeza wigo, kwa sababu kuna sio vijana wote walioko hapa Dar es Salaam ndo walengwa pekee, walioko nje ya nchi, walioko maeneo tofauti tofauti nje ya nchi, kwa kupitia kwenye vyombo vyetu vya habari wataweza kujua nini kinaendelea hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukasema tuwe sambamba ili kuhakikisha lengo linafikiwa kwa 100%. Kwa sisi kama Clouds Media Group we are in, tuna support kwa 100%, lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba wanahabari wenzetu, hawa ni wanafamilia wenzetu, wasiishie leo tu kufanya coverage ya uzinduzi wa hii program, tuendelee kuwa nao kwa sababu kutakuwa na sessions mbalimbali zitakuwa zinaendelea kwa juma zima. Sio mbaya tukimaliza press conference wapate ile itinerary program yote ili tuwakaribishe, tuendelee kuwa nao mpaka mwisho kupitia kwenye vyombo vyetu vyote vya habari tuweze kuwajulisha vijana walioko huko nje wana mawazo mengi na wajue ni njia ipi sahihi ya kupita na fursa zilizopo